Nehemiah chapter 13 verse 1. Siku hiyo waliposoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu, na ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa ya kwamba Waamoni na Wamoabu wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele. Kila mtu aseme milele. Kila mtu aseme milele. Kila mtu aseme milele. Waamoni ni watoto wa Lutu na msichana wake. Wamoabu pia, ule mkubwa akaambia baba yake Lutu, leo ni mimi napiga karogo. Akapiga pombe mzuri, wa kwanza akapea baba yake, wakazaa Amoni. Wa pili mdogo akapiga pombe akapea baba yake, wakalala na yeye, akazaa Wamoabu. Kwa hivyo Wamoabu wametoka kwa Lutu na wasichana wake. Sema yes. Na hapa tumeona Mungu akisema Wamoabu wasiwahi ingia kwa uwepo wa Bwana milele. Kila mtu aseme milele. Asema kwa sauti milele. Kwa hiyo ni damu ya aina gani ilikuja na Ruthi? Damu ya kuondoa watu wa Yuda kwa uwepo wa Bwana. Maana wameambiwa wasiende mbele za Bwana milele. Waliambiwa wasiende mbele za Bwana. Kwa hiyo ni damu gani Ruth ameingiza kwa nyumba ya Yuda? Ni damu ya kutokwenda mbele ya uwepo wa nani? Wa Mungu milele. Tunataka tuone kama Daudi alipigana na hiyo, maana ile damu iko kwenu, ukikataa kupigana nayo, hiyo damu ndio itakumaliza. Hiyo damu ya kufanya kitu, damu ya Wamoabu iliwazuia vitu mingi sana, maana walizuiwa kwenda mbele ya uwepo wa Bwana, na hiyo ndio mwisho wa mwanadamu akiacha kwenda katika uwepo wa nani? Hana alikuwa tasa. Maandiko inasema akaenda kwa nyumba ya Bwana, tumbo yake ilikuwa imefungwa, akitoka pale tumbo ikafunguliwa. Kwa hivyo kwenda mbele ya uwepo wa Bwana kuna mambo yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Wewe umekuja kwa uwepo wa Bwana siku ya leo, naomba kama kwa anga yako kuna kitu kinawazuianga, hiyo kitu kiondoke, hiyo laana ikatike, hiyo kisilani kuachilie. Inua mkono, sema: Baba, kwa jina la Yesu, nimefanya kinyume cha Wamoabu. Wakati wanaondoka, mimi nakuja kwa uwepo wako. Ninaomba kila laana, kila kizuizi maishani mwangu kiondoke. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody say amen. Kwa hivyo watu wa Yuda wangepambana na pepo gani ya kwanza? Ya kukaa kwa uwepo wa Bwana, maana damu ya Wamoabu imeingia maishani mwao, na ni damu inayofukuza watu watoke kwa uwepo wa nani? Wa Bwana. Umekamata? Nataka nikuonyeshe Daudi akipigana na hiyo roho. Daudi alipigana na hiyo roho, lakini kuna moja alishindwa kupigana nayo, hii ya wanawake. Ya wanawake, roho ya umalaya iliingizwa na nani? Na Rahabu. Hiyo ilishinda Daudi, lakini hii ya kukaa kwa uwepo wa Bwana, hii ya Wamoabu alipambana nayo. Wacha nikwambie leo, pambana na hiyo roho. Watu wengi kuna roho za kukutoa kwa uwepo wa Bwana. Hata ndio unaona mtu anakuja service moja na anarudi kwa nyumba kukaa pale. Ni roho ya Moabu. Geukia mtu mwambie roho ya Moabu. Kuna watu tunamalizanga ibada na hatuna hivi ni service, na unaona wanatoka hapa 6, maana hawasumbuliwe na roho ya nani? Kuna mtu hata kitabu kusema neema, basi anasema and now, unaona and now may the grace of our Lord Jesus. Anasema amen akiwa wapi? Roho ya Bwana. Hawezi akakaa hapa kwa uwepo wa Bwana. Nini namsumbua? Roho ya Wamoabu. Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Roho ya Wamoabu naikemea, naikataa maishani mwangu, haitakita mizizi. In the name of Yesu, shangwe na vigelegele. Daudi akapambana na hilo. 2 Samuel 24:10. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini sasa ee Bwana, nakusihi uniondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. 11. Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likaja kwa nabii Gadi. Kila mtu aseme nabii Gadi, mwonaji wa Daudi, akasema, nenda ukanene.
Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu. Kila mtu aseme mambo matatu. Katika haya ukachague moja nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwelekea, akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa. Hiyo ni ya kwanza. Ameambiwa mambo matatu. Ya kwanza ni miaka 7 ya nini? Ya njaa ikuje katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri na unipe jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Alikuwa ametuma na nani? Na Mungu. Alikuwa ametuma na nani? Nabii Gadi alituma na Mungu apelekee Daudi mambo matatu, achague moja, maana amehesabu Israeli, amefanya makosa ya kuhesabu Israeli. Israeli hawako wanahesabiwa, maana ukiwahesabu ulikuwa unavunja sheria ya Bwana. 14. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke kwa mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mikono ya wanadamu. Sikia, kufika hapo Daudi alipoulizwa mambo matatu, alichagua ile ya kuanguka kwa mikono ya Bwana, 3 days ya magonjwa. Na Israeli walikufa watu wengi sana siku hiyo. Akasema ni heri nianguke kwa mikono ya Bwana, maana nikianguka kwa mikono ya adui hawana rehema, hawana huruma, hawatanimaliza. Daudi akakatalia kwa Bwana, anavunja ile roho ya Wamoabu kwenda mbali na nani? Na Bwana, kutoka kwa uwepo wa Bwana. Maana Wamoabu waliambiwa milele wasiingie kwa mkutano wa Bwana. Naye Daudi tunaona akikatalia wapi? Kwa mikono ya Bwana. Geukia mtu mwambie katalia kwa mikono ya Bwana. Hata kama ni korona haitakuweza, katalia kwa mikono ya Bwana. Hata kama ni laana za ukoo hazitakuweza, katalia mikononi mwa Bwana, usitoke baba. Watu ambao hawana roho ya Moabu. Ayubu alipoletewa ripoti akaambiwa ng'ombe zako, sema yes, watoto wako, ngamia zako. Huyo akimaliza mwingine anaingia, watoto wako, huyo akimaliza mwingine anaingia, ngamia zako. Maandiko inasema Ayubu akararua nguo yake na akainama akaabudu Bwana. Ameanguka wapi? Kama ni Mkamba, Ayubu angekuwa Mkamba, kitu ya kwanza angekula mchanga, aseme akinye mwananganya la kula mchanga, aseme nitaenda nilisho, nitaenda watoto wangu, wacha niende nikuje. Huyo ni Mkamba. Uliza mtu, ukipatwa na shida unaanguka kwa mikono ya nani? Usitoke kwa mikono ya Bwana. Ukiona watu wakipatwa na shida wanaenda kwa waganga, ni roho ya nani? Ya Moabu. Geukia mtu mwambie roho ya Moabu. Naenda kuangalia mambo yake. Roho ya nani? Daudi akasema ni heri. Hebu nisome, irudie hiyo mstari, ni heri. Naye Daudi 14. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeanguka katika mashaka sasa, basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi. Sema amen. Wala nisianguke katika mikono ya wanadamu, maana hawana huruma, watakusengenya, wataweka kwa Facebook vile ulikuja na shida nyingi kwao. Akasema sitaki kuanguka kwa, kataa kuanguka kwa mikono ya wanadamu. Inua mikono, sema Jehova, heri nianguke kwa mikono yako. Sema amen. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Amen. 2 Samuel 24:16. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi katika mabaya. Aliponyoosha malaika wakuu aliyeua 70,000, aliponyosha mkono kuelekea Yerusalemu, the city of David, Bwana akakataa. Baba, kwa jina kuu la Yesu ninaomba, yeyote atawanyoshea mikono ya mabaya, Jehova Sasa nilikuwa naenda wapi na hii maandiko vile iko sibovu? Nimeambiwa na rudi haraka, ndio maana nimerudi. Ambia mtu tukwame hapo. Geukia mtu mwambie kwama hapo. Tusome tena. Lakini huyu malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, kila mtu aseme ili auharibu. Yeyote atakunyoshea mikono ili ya kuharibu. Yeyote atakunyoshea mikono ili haribu ndoa yako.